Tuko na Charles William kutoka kipindi cha Good Morning Wasafi FM. Yeye alikuwepo kule visiwani Zanzibar na amekuwa karibu zaidi akifuatilia toka ile siku ambapo imetangazwa maombolezo, msiba na mambo kama hayo, na akajaribu pia kuongea na baadhi ya viongozi, wananchi, kutaka kupita huku na kule na kupata taarifa tofauti. Charles, karibu. Kipi ambacho ungependa kushare?
Ya, na nachoweza kusema Lil Ommy pamoja na Amigel ni kwamba viongozi hao wawili ambao misiba yao imetokea kwa kufuatana, Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na Balozi John William Kijazi, ni misiba mikubwa kwa sababu Balozi Kijazi ambaye amefariki na ameagwa leo pale Karimjee, ukizungumzia katibu mkuu kiongozi, ni nafasi ambayo ni nyeti sana. Huyu ni kama bosi wa watumishi, yani utumishi yote serikalini, huyu ndio kama bosi, chief secretary wa Ikulu.
Okay.
Kwa hiyo Kijazi alikuwa anatoa miongozo mingi sana ambayo ni technical.
Oh yeah.
Kijazi si mwanasiasa, hakuwa mwanasiasa, ndio maana wananchi wengi wanaweza wakawa hawamfahamu, kwa sababu ye kama katibu mkuu kiongozi kazi yake ilikuwa ni kuoversee watumishi wengine jinsi ambavyo wanafanya shughuli zao, kuanzia kwenye wizara, makatibu wakuu wa wizara ambao ndo watendaji, yeye ana oversee, lakini na watumishi wengine wote wa serikali yeye alikuwa anatazama kwenye jicho la kiutumishi, kwa sababu kuna mambo ambayo ni ya kisera na kuna mambo ya kiutendaji.
Yeah. Okay.
Sasa yale mambo yote ya kiutendaji ambayo yanahusu taratibu za kiutumishi wa umma, yeye ndo alokuwa msimamizi mkuu na mtazamaji mkuu wa nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa mtu kama huyu kuondoka. Na utakumbuka Rais Magufuli alimrudisha Balozi Kijazi akiwa yupo nje ya nchi kama balozi wa Tanzania nchini India, kumleta nyumbani ili aweze kukaa kwenye nafasi hiyo.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo unaweza ukaona jicho la Rais Magufuli, na Rais Magufuli mwenyewe anaeleza kwamba ni mtu ambaye alikuwa anamwamini sana tangu alipomfuata Rais Mkapa kwenda kumuomba kwamba niteulie huyu awe katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi wakati huo.
Okay.
Kwa hiyo ni rafiki yake wa muda mrefu na alifahamu utendaji wake kwa kipindi kirefu mpaka akawa katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na baadaye akaenda kuwa balozi nje ya nchi.
Okay.
Lakini Rais Magufuli alimrudisha nyumbani ili aende kukaa kwenye nafasi ya katibu mkuu kiongozi, afanye majukumu ya kusimamia utumishi na watumishi wa umma, shughuli zao ambazo wanazifanya. Kwa hiyo alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
The Switch.